Lisa, nimeshakwambia usikanyage nyumbani kwangu. Tokeni hapa.
Eh, baba wewe koma wewe. Ulikuwa hutaki tuje hapa, si ungejenga mbinguni? Halafu hatujakufuata wewe umbwa, tumemfuata mwenye umbwa.
Shida nini? Makelele makelele asubuhi. Mama, karibuni.
Baba, nimeshasema huyu Lisa asikanyage nyumbani kwangu. Anafikiaje hapa nyumbani kwangu?
Unaumwa? Nakuuliza unaumwa?
Siumwi.
Hawa nimewaita mimi waje hapa.
Kwa msingi upi?
Huyu ni mkeo, ndo anayekufaa kuwa mke wako. Sasa unapoanza kuniambia sijui humhitaji alafu unafukuza. Kwanza hivi ndo nilivyokufunza mimi.
Baba, naomba unisikilize katika hili, sawa eh? Na nimeshakwambia mara nyingi, mimi sitaki nikuvunjie heshima wewe hata siku moja babangu. Lakini wewe katika hivi vitu ambavyo unavitengeneza hapa, nitakuvunjia heshima mzee. Sawa? Nimeshasema Lisa, toka nje.
Bado ikiwa kama mimi ndo niliyokuzaa, ikiwa mimi ndo baba yako, nimesema hivi, unataka hautaki utaoa. Mama naomba upite kwanza uende ndani.
Lisa,
Hili swala mniachie mimi. Wewe kaa kimya.
Baba, baba.
Napokuwa naongea nijulikane naongea babako. Usinifanye mimi muhuni mwenzako.
Baba, lakini unajua vipi Paulina akija hapa nyumbani, na unajua mimi Paulina nampenda, akimkuta huyu Lisa itakuwaje sasa?
Hivi una akili vizuri? Unajielewa unachokiongea wewe? Unaniletea habari gani za Paulina mimi hapa?
Basi sasa baba, naondoka, lakini sitaki nimkute Lisa hapa wala ndugu yake.
Nimesema nimemaliza. Unataka utamuoa, hautaki utamuoa. Pumbavu mkubwa wewe.
Samahani sana dada yangu, pia pole sana kwa hayo unayoyapitia. Tumekuja hapa ili tuweze kuongea juu ya mambo fulani tunayoyafahamu sisi, ambayo wewe pia huyafahamu. Unajua chanzo cha wewe kumpata huyo mtoto ni sisi. Huyo mtoto hapo sisi tulipewa tumuue, ila tukaona tutamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kukiangamiza kiumbe kisichokuwa na hatia. Hivyo basi tuliamua kupanga njama mimi na ndugu zangu ili tu huyo mtoto tumfikishe kwako. Sio kwamba tulikuwa tufahamu hali yako, tulifahamu, ila ilitubidi tufanye hivyo. Naomba utusamehe sana. Pia tunaomba utusaidie tu kumlea huyo mtoto.
Hivi mnajua mnachokifanya kweli nyie? Kama mlikuwa mnajua hali yangu na maisha yangu yote kwa ujumla, kwa nini mjamniachie mtoto wakati mnajua maisha yangu sio rafiki? Mimi mpaka leo naitwa mwizi. Hizi nguo alizovaa huyu mtoto nimeiba mimi. Chakula anachokula mnajua anatoa wapi? Naiba. Naiba mtoto ale. Kwani msingempelekea mtu mwingine? Mbona kuna watu wana uwezo wa kumlea huyu mtoto hamjampelekea? Kwa nini mlete kwangu? Hivi hamuoni kama huyu mtoto mnamtesa tu? Hivi mnajua mimi tu mwenyewe siwezi, yaani mimi tu mwenyewe siwezi kujilisha. Vipi huyu mtoto? Hivi mlifikiria kweli? Sinauliza, mlifikiria kwa makini?
Sister, Samahani kwanza kwa hilo, kwa kubebesha mzigo ambao hauwezi kaubeba. Hiki kiumbe sisi tulipewa tukakitoe uhai, lakini hatukuwa na budi, na sio kwamba ni bahati mbaya kumleta kwako, ndio ilikuwa kusudi. Hatukuwa na pa kumpeleka. Alafu kizingatia sisi ni wanaume, hatuwezi tukaishi na huyo mtoto. Sawa, maisha yako magumu, hali yako mbaya, lakini unaweza kukaa na huyo mtoto. Sisi tukawa tunapiganisha, tunagonganisha, yaani kwa ujumla tunaweza tukamlea huyo mtoto mpaka tukafanikiwa.
Sikilizeni. Kuna sehemu nyingi za kumpeleka huyu mtoto. Kuna wadada wana pesa zao, wana hela. Kuna familia zinajiweza. Mimi naomba mumchukue mwanenu. Siwezi kumlea sababu mimi mwenyewe siwezi kujitunza. Chukueni tu mumpeleke sehemu nyingine.
Najua inauma na unapitia magumu sana, lakini sisi tutasolve. So mimi kwa majina naitwa Kito, kurugenzi la mavitaka na vyoo vilivyobomoka, sera niliyokosa kitengo namba 1 mpaka 90 nakaa. Sijajua mwenzangu jina nani?
Naitwa Lanta.
Lanta. Jina zuri. Natumaini hata moyo wako utakuwa mzuri kama jina lako. Unaweza ukaishi nayo mtoto. Anaitwa Zanda.
Upo tayari kutengeneza familia moja na sisi? Basi poa, asante.
So kama tutajumuika kwa familia moja, itapendeza na tutaishi vizuri. Oh, tunaweza tukaondoka.
Karibuni sana wanangu. Karibuni sana.
Asante baba.
Na huyu naye ni nani?
Huu ni mdogo wangu anaitwa Mwasiti. Katika familia yetu tumezaliwa watoto watatu. Tuna kaka yetu pia ambaye ndevu mbili.
Oh. Ndio. Ah, nishakutana naye zaidi ya mara mbili huyo. Ah, sasa mwenzenu alikutwa na nini? Mbona yuko tofauti na nyinyi? We binti, uliugua ugonjwa unaitwa unyafuzi. Mara nyingi huo ugonjwa unaambatana na batobato. Na batobato mara nyingi imekuwa ikishika miogo. Kule kijijini kwetu miogo zinaugua sana ugonjwa wa batobato. Huwezi kuchuma kisamvu, mboga zinakosaga kabisa. Hasa ukiugua batobato huwa hali kama hiyo, nywele zinakuwa hivi na unyafuzi ni kawaida.
Ndio maana hapa zimekuwa nyepesi.
Kwani nadhani huyu ni yuko salama? Na ukija ukampima ngozi ya kichwa iko sawa, lakini kwa vile mshakuwa familia, nitaangalia namna ya kumsaidia. Kuna sumu ya kupulizia batobato wanakufa. Tuachane na hayo mama, lakini naona kuna vitu mmepeleza hapa. Sio ni mabegi, sio ni nguo, sio ni chochote kile cha kuashiria kwamba mmekuja rasmi.
Hapana baba, kwa sababu sisi tulijua tu kuwa umetuita, ndio maana tukaja hivyo hivyo.
Mama, mimi nataka uje ukae umiliki huu mji. Hii mali yote ya mwanangu sasa hivi ni mali yako. Mimi nachokihitaji mama, fanya haraka uje hapa. Na wewe ndo nataka uwe mkamwana wangu. Simtaki yule. Utakapokuwa unajichelewesha chelewesha, mwisho wa siku sasa atakuja yule kimbaumbau sasa. Na mimi sitaki yule mama, simtaki. Hajui kujistiri. Hana heshima. Umenielewa mama?
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya, karibuni sasa mama.
Ngoja kwanza nikaangalie marage maana leo ni mtamu.
Sasa sikiliza nikwambie Pina, sawa? Hey, hey, hey. Kwenye katika yote ambayo waga tunashirikishana, sawa? Hili ndo jipya, yani ndo zuri kwenye yote. Sasa sikiliza, nimekuja na taarifa za Ndebombele bwana. Kale ka mchongo kale kanaendelea na sasa hivi sasa. Kaniambia nije nikupe taarifa za kwamba ujiandae bwana.
Kwa hapa nimekaribia kwenda Dubai.
Kabisa ndo bwana kaniagiza nije nikwambie bwana ujiandae kwenda Dubai. Umeona? Kameteki. Si unaelewa hapo?
Yaani hiyo siku kama naiona.
Mwenyewe sikiliza nikwambie nakashughulikia, si unaelewa? Alishaga niahidi tudemo tu wa Kihindi. Yaani hapa sasa. Yaani mpaka tulimalize mpaka tuende Dubai.
Yaani kwanza inatakiwa kwanza sasa hivi. Na kano ili kusudi ning'ae. Halafu kingine nina viatu vyangu, nanda kile kiatu changu na gauni la hivi kwanza unalifahamu?
Hey! Sasa sikiliza nikwambie. Wewe umeanza umbea mwingi. Sikiliza nikwambie. Mimi nimefikisha kilichokuwa kimenileta ni hicho tu. Sasa mimi naondoka sasa hivi. Sawa? Kilichokuwa kimenileta bwana ni hicho tu.
Mtu. Leo nimeenjoy na nimeenjoy tena. Hapa unazidi kunitia nguvu na kunitia moyo katika utafutaji wangu. Najua Mwasiti, mimi napambana kwa ajili yako. Nadhani hata hiyo kazi ambayo dada yako alikuwa amenipa, sikuona kama kuna ugumu wowote kwa sababu ya kwako wewe Mwasiti.
Hapo una bahati tu. Kwa ajili ya dadangu ndo maana mama kutunuku, la sivyo kunakomea kuiangalia tu kwenye nguo na kuimishi.
Au sio? Sema sio mbaya. Hata hapo nimeenjoy. Unajua kunifurahisha. Vipi? Turudie tena.
Wewe koma rudie na nani? Hapo nimefanya tu kutunuku. Wewe umepanga kunikamia. Umefeli. Ehe, kitu kingine. Pesa zangu jitahidi kuzikusanya, ukipata zote niletee nyumbani. Mi nadhani nijichenge msemo wa watu. Maana nina kwetu na nina kaka ni bara.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Yaani mimi katika kazi zangu najikubali. Alafu mtaa wote wananielewa kitu. Yaani mtu akimwona kitu anasanda kwanza.
Ngoja mimi nijikata.
Hey, kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Dunia ungesimama, walimwengu tushuke, shida zimezidi, halafu msaada hakuna, pa kukimbilia hakuna.